Na katika taarifa nyingine tunajuza kuwa shule zaidi ya 15 katika halmashauri ya Mlimba wilayani Kilombero mkoani Morogoro zilizo jirani na hifadhi ya mazingira ya asili ya Kilombero pamoja na Udzungwa zimewezeshwa kilimo cha miti ya matunda. Hii ni katika kutokomeza ule ukataji wa miti. Kwa undani wa habari hii, huyu hapa Amiri Mvungi anaripoti zaidi.
Kilimo hicho ni shule za msingi na sekondari za halmashauri hiyo, ambapo tayari wanafunzi wamepatiwa elimu ya usimamizi wa kilimo hicho.
Kwa hiyo tunatumia hizi shule kama sehemu rahisi ya kupata ujumbe na hawa wakarithishe kwenye vizazi vyao. Lakini pia malengo makuu ya mradi ukiangalia, ukitoa hiyo mbinu ambayo tunatumia kufikisha hiyo teknolojia au hiyo elimu, tunategemea mwisho wa siku tuweze kuhifadhi mazingira, maana jamii ikibadilika, ikianza kilimo bora cha zao la matunda ambayo ni hiyo miembe ya kisasa iliyoboreshwa, kwamba baada ya miaka 3 mpaka 4 jamii inaweza kuanza kupata matunda kule kwenye maeneo yao.
Baadhi ya shule zilizonufaika na kilimo hicho kinachotekelezwa kwa ufadhili wa mfuko wa uhifadhi wa milima Taula Mashariki ni pamoja na shule ya sekondari Ngai na Namwawala.
Tunaushukuru sana huu mradi kwa sababu pia wametoa semina kwa wanafunzi ya uhifadhi wa mazingira, lakini pia umuhimu wa chakula hasa upatikanaji wa matunda na utunzaji wa mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Na kama Mungu akisaidia ikazaa vizuri, kwanza afya za wanafunzi wetu zitaimarika, kwa sababu nadhani wao ndo watakuwa watu wa kwanza kutumia matunda yale kwa ajili ya kuboresha afya zao, lakini pia hata kipato cha shule kitaongezeka.
Mwenyekiti wa kamati ya ushauri wa miradi ya EAMCEF Hassan Kidapa, ambaye pia ni diwani katika halmashauri ya Mlimba, naye ameelezea manufaa ya miradi hiyo.
Kutokana na uwepo wa EAMCEF tayari wananchi wananufaika sana. Tushawahi kunufaika na swala la utalii kupitia mlima Udzungwa. Ukienda huku juu utakuta kuna black and white colobus wapo, lakini kuna red colobus, kuna hawa babuni, yellow babuni, blue monkey, kuna ma waterfalls, lakini kuna ma caves ambayo yote haya ni sehemu muhimu sana, lakini bila EAMCEF tusingeweza kuyajua, lakini kwa uwepo wa EAMCEF ikasababisha sasa watu waweze kupata pesa.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Morogoro, Amiri Mvungi, TV Imani.
Shukran sana Amiri Mvungi kutokea hapa Morogoro, wilaya ya Kilombero. Kutokea hapa Morogoro sasa tunanyanyua miguu yetu kuelekea kule Rufiji.